Tupa neema na kibali.
Amina.
Hongereni wote mliopata neema ya kuamshwa siku ya leo mkiwa wenye afya.
Amen.
Basi kabla ya mambo mengine, wacha tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunalibariki na kulitukuza jina lako, jina lenye uweza wote, jina la Yesu. Umetutunza, umetupigania toka tulipoachana siku ya Jumatatu mpaka leo. Umeendelea kuwa mwema, umeendelea kuwa Baba, umeendelea kuwa Mungu kwetu. Asante kwa yote uliyoyafanya. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine tulifanya kwa unyonge, kwa udhaifu, hatukufanya kama ambavyo Mungu ulitamani tufanye. Tunaomba toba na rehema, lakini kipekee tunakushukuru kutupa zawadi ya siku nyingine, pamoja na hii neema, baraka ya mvua, lakini bado uzima na uhai ungalipo kwenye maisha yetu. Tunapoipandia madhabahu yako kwa tafakari ya neno, achilia ndani yetu tulivu, usikivu na uelewa. Neema yako itembee pamoja nasi. Katika damu ya Yesu na jina la Yesu tunajishikamanisha na wewe, tukitarajia Bwana utapanda mbegu njema ndani ya mioyo yetu na itamea. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Amen. Ni mshukuru Mungu kwa ajili yako, na tumeanza kipengele chetu cha kwanza cha shukurani. Leo nilitamani niguse vipande vyote kwa maana ya shukurani tuwe na somo lake, na kule kwenye kipande cha pili uponyaji tuendelee na somo letu ambalo wale ambao tumekuwa nao wanajua tunalo lile somo linalosema walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa adui. Kwenye kipengele cha kwanza somo letu lina kichwa chenye maneno yanayosema heri kutoa kuliko kupokea. Halijakaa vizuri, lakini ndio kichwa cha somo. Heri kutoa kuliko kupokea. Niliposoma kwenye tafsiri ya Kiingereza lile neno heri, anasema amebarikiwa atoae kuliko anayepokea. Sasa kichwa cha somo letu hilo kinatoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 20 mstari wa 35. Nitasoma matoleo mawili. Nitasoma toleo la kwanza la Biblia ambayo ninajua unayo. Na la pili nitasoma kwenye toleo la Bible la New Version, lakini ya pili nitasoma kwenye tafsiri ya neno. Sasa huku kwenye Biblia ambayo nina uhakika unayo imeandika hivi 20:35, katika mambo yote nimewaonya ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge. Kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge, na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe. Sasa kichwa cha somo letu kimetolewa kutoka kwenye hicho kipande cha mwisho. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Nimekuambia kwenye ile tafsiri ya Kiingereza maana yake amebarikiwa atoae kuliko anayepokea. Kwenye Union, kwenye tafsiri ya neno nataka nisome mistari hiyo hiyo, mstari huo huo wa 35, lakini yeye kuna kitu cha ziada ambacho amekiongeza na nilikipenda. Angalia, anasema katika kila jambo mmeonyeshwa kwamba kwa kila njia hii ya kufanya kazi kwa bidii, kitu ambacho kule kwenye kile kipande cha kwanza kule tulikosoma kwenye Biblia kwanza haijaandika. Anasema kwamba kila njia hii ya kufanya kazi kwa bidii. Nilichotamani ukione, kufanya kazi kwa bidii. Anaendelea kusema imetupasa kuwasaidia wadhaifu. Wakati huku ametumia neno wadhaifu, kule ametumia neno wanyonge. Mkikumbuka maneno ya Bwana mwenyewe kwamba ni heri kutoa kuliko kupokea. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Sasa nitamani niainishe kwa ujumla wake kilichobebwa na huu mstari kabla sijaenda kipande baada ya kipande.
Anasema katika kila jambo mmeonyeshwa kwamba hatujaonyeshwa jambo moja, hatujaonyeshwa mambo mawili. Kwa namna nyingine tumeonyeshwa na kutahadharishwa kwa kila jambo. Na ajenda anayoanza nayo ya kwamba kufanya kazi kwa bidii, mmeonyeshwa kwamba kwa kila njia ama kwa kila namna mnapaswa kufanya kazi kwa bidii. Mahali pengine tumetofautisha kati ya kazi na ajira. Tunapozungumzia ajira, manake ni mahala ambapo mnaingia mkataba wa kuweza kutumika mahali hapo ili kuweza kulipwa mshahara. Tunapozungumza kazi, ni shughuli yoyote maalum inayoeleweka, Kiswahili kizuri, halali, inayoweza kukupa kipato. Kwa majira tulionayo, ajira ni changamoto, lakini kazi zipo. Changamoto iliyopo ni kwamba wasio na ajira hawathamini kazi, wanachagua na kudharau. Na ndio maana ningezungumza na watu walioko mijini, mahala ambako tunasikika, Dar es Salaam, Zanzibar, Pwani, Dodoma na mikoa ya jirani. Watu wengi sana wanaoishi kwenye hiyo miji ni fursa ambayo kwako inapaswa igeuzwe kuwa kazi. Niliwahi kushuhudia mahali hapa wakati fulani, wacha nirudie tena leo. Nilipokuwa ninakaa Kurasini, ndiko ambako nilianzia maisha. Nilipokuwa ninapanga Kurasini miaka hiyo ya 2000, kijana mmoja kutoka kwenye mkoa mmoja, sitaki kutaja, anasema, kaka, nilimaliza masomo yangu ya form 4 ama darasa la 12. Nilipomaliza kufanya mitihani, baba na mama waliniitisha kwenye kikao. Ninataka nizungumze tafsiri ya kazi na ajira, vinatofautianaje na nini unachopaswa kukifanya. Nazungumza na watu ambao wamemaliza vyuo, wapo nyumbani, wamemaliza form 4, form 6, wapo nyumbani. Kuna kitu natamani mjifunze kwenye huu ushuhuda. Wazazi wake wakamkalisha kikao, wakasema, tumekusomesha kutoka kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa tone la jasho letu la mwisho. Tuliuza mifugo ikaisha, tukauza mashamba ambayo tulikuwa tunatumia kulima yakaisha, tumebakiwa na eneo la nyumbani tu, hatuna kitu kingine chochote cha kufanya kwa ajili yako. Hapo ndio mwisho wetu. Umefika mahali hapo, mwanetu, pambana. Yalikuwa ni maneno magumu sana kwa huyu kijana ambaye bado alitamani kusoma. Na wakati ananisimulia anasema, nilikuwa ninatamani nifike form 4, lakini wanisaidie angalau mwaka mmoja niende VETA nikasomee ujuzi wowote wowote ule. Lakini kikao kimekaliwa ya kwamba hapa ndio mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema usiku ule ulikuwa ni usiku mbaya. Ninafikiri na kuchanganua, ninaanzia wapi, ninafanyaje? Anasema ndipo akakumbuka ya kwamba wako ndugu zake walioko Dar es Salaam wanne. Anasema usiku ule niliwaandika majina, fulani ni ndugu yangu kwa maana fulani, na wa pili na watatu na wanne. Asubuhi yake kulipokucha mapema asubuhi, baada ya kuwasalimia wazazi wake, na yeye akasema nina kikao. Wazazi wake akamwambia, kikao gani? Sisi tumesema hatuwezi kukusomesha tena. Akamwambia nina ajenda nyingine. Akasema wazazi wangu ninawashukuru sana kwa kile mlichokifanya, lakini ninatamani mnisaidie tu hii mara ya mwisho, sintahitaji tena msaada wenu baada ya hapo. Ninaombeni tu nauli ya kwenda Dar es Salaam. Baba na mama wakatazamana, wameuza kila kitu, walikuwa wamebakiwa na vimifugo kidogo kwa ajili ya kutunza familia yao, mashamba yameshaisha. Akasema mwanetu, unaona tulichobakiwa nacho, tumebakiwa na mbuzi moja na huyu jogoo ambao ndo rasilimali yetu ya mwisho. Akaambia ninaombeni msaada wenu, mkiona haiwezekani, ninaomba mnipe hiyo kama mkopo, nitawarudishia. Baba na mama wakasema hatuwezi tukakukopesha, wewe ni mtoto wetu. Akauzwa mbuzi, Akauzwa na jogoo, nauli ya kijana kuja Dar es Salaam ili aje akutane na hao ndugu zake, awaangukie kwenye magoti, awaombe wampeleke VETA. Akafanikiwa kuja Dar es Salaam, akakaa kwa ndugu yake wa kwanza, akaenda kwa ndugu yake wa pili, kwa ndugu yake wa tatu na wanne, akawa tayari ameshawasoma. Kwa hiyo akaanza sasa kwa yule aliyefika wa kwanza kumweleza mazingira yaliyoko nyumbani na kila anachotamani. Yule wa kwanza akatoa dharura, akasema nina changamoto, nina madeni, siwezi, nimebanwa sana, labda mfuate ndugu yangu fulani. Akaenda kwa wa pili, alikuwa na changamoto, alikuwa mfanya biashara, kulikuwa na anadaiwa kodi kwa muda mrefu, kwa hiyo kesi yake ilikuwa mahakamani, akashindwa kuweza kumhudumia, akamwambia na mimi nina dharura hiyo. Watatu alikuwa na changamoto nyingine, sikumbuki ni changamoto ya nini. Wanne wa mwisho alikuwa anajiandaa kuoa, kwa hiyo yuko kwenye maandalizi ya harusi. Kwa hiyo akasema nimebanwa mdogo wangu, siwezi. Kwa hiyo ndugu wote wanne hawakuwa kwenye mazingira ya kuweza kumsapoti kusoma ili kufikia ile level aliyokuwa anaitaka ya VETA. Anasema kaka, nilirudi nyumbani siku ile nililia sana, nikajiona nina mkosi, ni afadhali ningebaki nyumbani, ni afadhali baba na mama wasingeingia gharama ya maneno magumu walioniambia ya kuuza yule mbuzi na jogoo. Akajilaumu sana. Ilipofika saa 7 anasema machozi yanatoka, uchungu umebana moyo, ninatamani nirudi, sina nauli, kila mmoja ambaye nilitegemea hajaweza kunisaidia. Anasema ilipofika hiyo saa 7 nikafuta machozi. Mnisikilize wasomi mlioko mtaani. Akafuta machozi. Akasema hata kama ningelia mpaka asubuhi, machozi hayawezi kugeuka ada. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza na mtu ambaye wazazi wako wamefika mahali wamekwama, mfadhili wako amefika mahali amesema pambana na hali yako. Huyu kijana akasema siwezi kuendelea kulia kwa sababu machozi hayawezi yakageuzwa kuwa fedha. Akasema badala yake, kumbuka wakati huo alikuwa na miezi karibia 6 yuko Dar es Salaam. Akasema akaanza kuwaza nifanye nini nipate ada ya kwenda shule. Niliowategemea wamefeli, wameshindwa, wana dharura. Nifanye nini nipate ada ya kwenda shule? Ninazungumza na kijana mmoja ambaye amekata tamaa, ambaye wazazi wake hawawezi kumsomesha tena, waliokuwa wanamsomesha wamepata dharura, amefika mahali haoni kuwezekana. Iga mfano wa ushuhuda wa kijana huyu. Anasema usiku akaanza kuainisha fursa zilizoko kwenye yale mazingira. Sikiliza, macho yako Mungu kuyapa neema ya kuona. Mshukuru Mungu, kuna wenzako hawaoni, wanatamani wangeona, wangetumia hiyo fursa vizuri. Akaanza kuainisha fursa, akataja, akataja, kila anachokitaja kinahitaji hela na yeye hana hela. Na hiyo ndiyo sababu ya vijana wengi ukiuliza anasema sina mtaji. Huyu kijana alikuwa hana mtaji kama wewe. Sasa angalia alichokifanya. Ilipofika mwishoni kabisa kwenye saa 8 kwenda saa 9, usingizi haupati. Unapata wapi raha ya kulala usingizi na unakoroma huku huna hela? Kumbe maneno magumu yameanza. Ngoja nipunguze, ngoja nipunguze. Unapata wapi raha ya kumiliki simu yenye gharama kubwa huku unasema hauna mtaji? Unapata wapi? Unapata wapi ujasiri wa kuzurura mtaani huku na huku na unalipa na nauli wakati unahitaji mtaji? Unapata wapi ujasiri? Unapata wapi ujasiri wa kuwa na mitoko ya kwenda bichi, ya kwenda Dodoma? Mnajua kuna mahali ambako sasa hivi mnaenda kwa ajili ya kuweza kwenda kula nyama ya kuchoma. Unapata wapi ujasiri wakati unahitaji mtaji? Yule kijana akagundua, akasema kila ninachokitaji kinahitaji hela. Akagundua jambo la pili kwamba mtaji nilionao ni nguvu nilizonazo. Kipindi cha Rais Jakaya Mrisho Kikwete aliwahi kueneza sana hii habari ya kwamba mtaji wa maskini ni kuwa na nguvu. Tumia nguvu zako. Unajua, akagundua ya kwamba mtaani kuna watu wana shida ya mahali pa kutupa taka. Kienda sasa hivi mitaa mingi kuna takataka. Yeye akagundua hiyo ni fursa. Wakati wewe unaziona takataka unaongeza na takataka zingine, huyu kijana aliona ni fursa. Akasema sasa ninazoaje, nibebe kwenye viroba? Akaambia no, hiyo itakuwa kazi ngumu. Wakati na miezi 6 pale kwa ndugu zake alikuwa naona kuna kijana anakuja anazoa hizo taka kupitia tololi. Akasema kesho nitaenda kuuliza tololi linakodishwa kiasi gani. Akagundua ya kwamba tololi linakodishwa kwa bei fulani ambayo hiyo hela ana uwezo wa kuipata. Akawaomba ndugu zake wakampa. Kwa hiyo akapita kwenye nyumba zetu kule Kurasini. Watu wa Kurasini wanaweza kukumbuka miaka ya 2000.
Changamoto ya uzoaji wa taka. Akaja akatuambia, jamani, mimi nitakuwa ninazoa taka. Na wakati huo tulikuwa kwa sababu ya changamoto ya uzoaji inabidi uchimbe mashimo ili ufukie taka. Huwezi ukakaa na taka muda mrefu. Kwa kilichotokea akatuaminisha hivyo. Kwa hiyo tukawa tunakusanya taka tunaweka mahali alipokuwa ametuomba. Siku ya kwanza akazoa. Tukasema wao, sasa tumeepukana na zile zama za ujima. Akaenda wiki ya pili, wiki ya tatu. Kwa hiyo ikawa ni desturi hivyo, anazoa. Lakini alichokuwa na tuchaji ni 200 tu, nakumbuka miaka 2000, 200 tu kwa wiki. Wakati huo nauli ni 150. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna kitu natamani ukidake kwenye huu ushuhuda. Akaifanya hiyo kazi miaka miwili. Sisi tukajua ni kijana ambaye ameamua kujiajiri kwenye hiyo tenda. Hatukujua ya kwamba anawinda ada ya kwenda VETA. Baada ya miaka miwili yule dogo tumeweka takataka hayupo. Takataka zikaanza kutupa shida. Tukarudi tena kwenye zama za ujima za kuchimba mashimo. Nilipokutana naye baada ya mwaka mmoja, nikamsema, nikamwambia, dogo, vipi? Mbona uliamua tena kututesa? Akacheka sana. Akanionyesha upande wa pili kulikuwa na frame. Akaambia, unaiona ile frame? Akaambia, ninaiona. Akaambia, unaona nini? Nikamwambia, naona friji na vijana wanashughulika kule ndani. Akaambia, sikiliza mzee, zile 200 200 zenu ndizo zilizonipeleka VETA. Na sasa hivi mimi ninaitwa friji engineer. Acha utani. Fridge engineer. Na kule ndani mzee, mimi ninaitwa ni mkurugenzi wa ile kampuni. Nimeajiri vijana wawili, ninawalipa mshahara. Akaniambia neno hili ambalo lilinigonga kwenye moyo wangu kama msumari. Akasema, kama una shida ya taka, tafuta wazoa taka. Kama una shida ya friji, ilete kwangu. Mimi sasa hivi ni fridge engineer. Kutoka kwenye kutokuwa nacho, kutoka kwenye kulia masaa mawili usiku, amefika mahali amefungua karakana ya kutengeneza friji na ana vijana anaowalipa mshahara. Nataka nizungumze na vijana, kazi zipo, ajira hakuna. Hata ukileta baadaye ajenda ya ajira, tuambiane ukweli, ajira ni changamoto, ila kazi zipo. Jina la Bwana libarikiwe. Turudi kwenye mstari wangu sasa. Sasa nadhani nitaeleweka vizuri. Anasema katika kila jambo mmeonyeshwa kwamba kwa kila njia hii ya kwamba kwa kila njia hii ya kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa bidii. Hapa hazungumzii ajira, anazungumzia kazi. Sasa kuna mambo muhimu ninatamani niyaainishe hayo kwa muda huu uliobaki mbele yetu. Angalia, watu wengi sana tunapenda sana kupokea, sio kutoa. Okay, najua sasa hapa hutanielewa. Ngoja nianzie kwenye ule ushuhuda alafu nitakupeleka kwenye hii ajenda. Watu wengi sana kwa sababu ya kutokuwa na kazi na kutokuwa na ajira hawana hela. Kwa anajikuta wakati wowote anasubiri msaada ili kusaidiwa kwenye maisha yake yote. Kuna watu ambao mpaka sasa hivi saa yangu inaniambia ni saa 5 kasoro, bado wamelala. Ukiuliza kwa nini, anasema mvua. Kuna watu hiyo hiyo mvua wameigeuza kuwa fursa. Kuna vitu wamefanya. Kuna watu pamoja na mvua bado waliamka, walienda kufanya kazi na wanaingiza hela. Wewe mpaka saa hii saa 5 bado umelala. Humwi, huna changamoto, huna udhaifu, huna shida, ila bado umelala. Alafu inawezekana hapo nyumbani una eneo na baadaye mvua ikikata utaenda kung'olea majani. Yaani ardhi ambayo ungeweza kupanda mboga mboga kipindi hiki ambacho unahitaji kumwagilizia. Ardhi ambayo ungeweza kupanda chochote kipindi hiki ambacho Mungu ametupa neema ya mvua, eneo lako linaota majani. Na sasa hivi saa 5 bado umelala. Na jana Jumapili hata sadaka ya kutoa kanisani ilikuwa ni ile ambayo umepewa. Sio sawa. Narudia kusema sio sawa. Ukija nyumbani kwangu sasa hivi baada ya wiki 2-3 nitakuwa nakula nachoma mahindi niliyoyapanda. Kwa maana niwaambia mchana msinipigie simu, nakuaga shambani. Sasa kwa sababu ya watu kuto kujishughulisha, tumejikuta hatuna hela. Ni kweli umestaafu, unaweza wa kufanya bustani hapo nyumbani, hata ya matembele, hata ya mchicha.
Kupunguza makali ya bajeti. Usikae tu nyumbani hapo umejilaza masaa yote, utaruhusu mwili wako uwe dhaifu na kupata magonjwa. Jishughulishe. Ni kweli umeondolewa kazini kwa sababu yoyote ile, hiyo sio tiketi ya kwamba unakaa nyumbani hufanyi chochote. Fuga basi hata kuku wa kisasa kama una eneo la kutosha, na hasa wenzetu wa Dodoma. Fuga basi hata kuku kidogo, wale wa kufungulia na kufunga jioni. Uwe na kitu ambacho kinakuingizia kipato. Sasa unisikilize. Watu wengi sana tunapenda sana kupokea, tunapenda sana misaada, tunapenda sana kuchangiwa, tunapenda sana kuwezesha. Ukiulizwa ni kwa nini? Ni kwa sababu hatuna hela. Kwa nini hatuna hela? Ni kwa sababu hatujishughulishi. Mimi nakubaliana na wewe kabisa kwamba ajira ni changamoto, lakini kazi zipo. Huyu kijana aliamua kuzoa taka, zilimuingizia kipato, kikampa ada. Ninajua na kwako inawezekana. Shida ni kwamba unaanza kusema, mimi nimesoma, nina digrii yangu ya kwanza. Sikiliza, digrii yako ya kwanza isipokupa hela, nothing, haimaanishi kitu. Kama kuna mtu yuko darasa la 7 anaweza akakuajiri, maana yake yule mtu ni mtu bora kuliko wewe. Tunatamani hiyo digrii ya kwako, hiyo diploma yako, hiyo certificate yako ikusaidie kufungua akili yako, ujue namna ya kupambana na mazingira. Kwamba sasa hivi sina kazi, sina ajira, ninaweza nikafanya kazi. Wakati ninasubiria kuitwa kwenye interview, kuna kitu ninaweza nikakifanya. Sio kukaa kwa namna ya mfumo wa kuhitaji kuchangiwa kwenye lolote. Yaani mpaka kwenye bando lako, kwenye simu yako unahitaji mchango wa ile change iliyobaki kwa dada wa kazi, naambia kuna 500 huko imebaki, nataka nijiunge kifurushi. Sio sawa. Halafu najiunga kifurushi kufanya nini? Unafanya vitu visivyokuwa na maana, visivyokuwa na faida, mpaka bando linaisha. Elimu inakuwa haijakusaidia. Elimu inakuwa haijakukomboa. Elimu inakuwa haijafanyika msaada kwenye maisha ya kwako. Sasa angalia, usiishi maisha ya kuhitaji kusaidiwa kwenye kila jambo, madamu una viungo, madamu uko hai. Nilikuwa wiki 2 zilizopita, tulikuwa pale Azania, dada mmoja, sitamani kumtaja kwa sababu sijaomba kibali kwamba ninatamani niseme, ana changamoto ya kuona. Ametoka alikotoka, amewahi, tulikuwa na ibada ya lunch au pale Azania, amekuja kuniona. Nikauliza umefanyaje? Akaambia nimefika mahali hapa, nikaulizia, niliposikia upo Azania nimekuja. Ana changamoto ya uoni wa macho. Wewe una macho mawili unaona, na unaweza ukaona na ukagundua fursa. Wakati wa kuzungumza nikagundua ya kwamba anafanya biashara. Pamoja na kutokuona anafanya biashara, lakini ana simu na anaweza kuandika message. Unaelewa ninachozungumza? Halafu alienda mbali zaidi akasema, niko kwenye mahusiano, mwenzangu amepata changamoto, kwa ninatafuta hela kwa ajili ya kumsaidia kumlipia hela za matibabu. Nataka upate hiyo picha. Una miguu miwili, una mikono, una macho, una masikio, una mwili, una nguvu, bado unahitaji hata hela za kuweka kujiunga bando, unahitaji kusaidiwa. Sio sawa? Na mimi wacha nikwambie, nenda katoe shukrani ya pekee Mungu kukupa wazazi wa namna hiyo. Lakini nataka niwaambie hao wazazi, kufanya hivyo kwa kijana ambaye ana kila kitu anachoweza kufanya ni kumlemaza na kumharibu. Kuna wakati lazima ajue ya kwamba anahitaji kupambana. Tumeambiwa kufanya kazi kwa bidii. Hivi hizi dakika 4 zinanitosha? Zinanitosha kuweka sindano nyingine. Ngoja niongeze, hata kama utaninunia usije kwenye uponyaji, lakini huku utakuwa umesikia. Kwa hiyo kuna watu wamekaa mkao wa namna hiyo. Yuko nyumbani amekaa, hajishughulishi na kitu chochote, hafanyi chochote. Yeye akiamka anajiita ni mama, ni baba wa nyumbani, ni kaka, ni dada wa nyumbani. Hana anachokifanya, anasubiria tu muda wa chai, anasubiria muda wa chakula. Na hawa watu wanajuaga muda wa chai na chakula kuliko muda mwingine. Anaweza akachelewa muda wa sala, lakini sio muda wa chai na chakula. Alafu nakula wanakula sana wakati wa nitakueleza tutakapokutana Jumatatu. Biblia inasemaje mtu asiyetaka kufanya kazi? Nilitamani niseme hivi, kama ni mama upo hapo nyumbani, na kuna akina mama wengine wako nyumbani hawana shughuli maalum wanayoifanya, bado unaajiri mdada wa kazi. Huo ni utovu wa nidhamu wa hela. Huo mshahara ungeweza kuwa ni sehemu ya kipato chako unachookoa kwa kule kuwepo nyumbani. Huna unachokifanya hapo nyumbani, mdada wa kazi anakuja kufanya nini? Kijana, umemaliza chuo, Halafu hapo nyumbani kuna mdada wa kazi anafanya nini? Pamoja na kwamba unasubiri kuitwa kwenye interview, lakini muda huo ungepaswa kufanya kazi. Tumehimizwa kufanya kazi kwa bidii, kuingiza kipato, kuingiza fedha zitakazotusaidia kupata sadaka zitakazotutengenezea ibada kwenye madhabahu zetu. Si sawa unaenda Jumapili hauna sadaka. Si sawa unaenda Jumapili una sadaka ambayo umepewa hujaitolea jasho. Nimekuwa nikisisitiza mara kwa mara, sio sawa. Kwa tukikutana Jumatatu tutaanzia hapo kwenye kutoa kunakotokana na kile ulichopewa, ambao wanaishi kwa maisha hayo ya kusubiria kupewa, na hiyo unadaiwa sadaka. Namba yetu ya kutuma sadaka ni 0757 220 220, 0757 220 220. Tunahimizwa kufanya kazi kwa bidii ili kupata kipato kitakachotupa sadaka itakayotupa kipato. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.